Auto coding, twende leo tusome namna gani au njoo tutengeneze hii program ya run. Run ndo nini? Hii hapa tukatengeneze run yetu yenyewe. Umeona hii run? Hii ni task manager. Chochote utachokiandika hapa kitafunguliwa. Mfano nikiandika OSK atanifungulia keyboard. Nikiandika chochote kifupi hapa kitafunguliwa. Nataka tutengeneze program hii. Nadhani kila mtu anaijua, si ndio? Kama advanced of course utakuwa unaijua. Kama bado programming hujui kinachoendelea kwenye computer programs zinafanyaje kazi, jaza form au fungua katika playlist, kuna sehemu imeandikwa computer science, jifunze. Au tazama hiyo link inapita hapo. Twende. Tunasoma somo hili kwa nini? Kwa sababu tumeshachukua jinsi ya kutuma signal, tumechukua kuunganisha vitu kibao, tumechukua mpaka hata kuongeza button zaidi ya moja au kitu zaidi ya moja kwenye program. Kwa kilichobaki sasa hivi ni mazoezi ili kujua namna gani tunatumia vile vitu vyetu ambavyo tumevichukua. Hata hivi karibuni tumechukua namna gani tunacheza na entry au input na kuchukua kinachoandikwa kwenye input. Sasa njoo tuangalie kupitia somo hilo namna gani tunaweza kutengeneza program mbalimbali. Tunaanza na run. Mimi nitaandika hapa GTK. Mimi nitaanza kufungua variable zangu ambapo ni GTK widget kama kawaida. Hii ni pointer. Tutahitaji window. Kwa hapa nitaandika mimi window yake nitaita app. Herufi ndogo tu. Nitaandika app. Haya majina unaweza kaandika unavyotaka mwenyewe, kwa herufi ndogo, kwa herufi kubwa, haijalishi. Mimi nimeandika app. Okay, tutahitaji nini kingine? Tutahitaji entry, tutahitaji entry. Kisha tutahitaji button kwa sababu run c, iangalie. Hapa tutahitaji, hapa tuna button, sitahitaji kitu kimoja, tutahitaji entry na button na hii window, ambapo hii window ndio ambayo inaitwa app. Kwa hapa kilichobaki ni button. Okay, ndio tengeneze app. Tutahitaji kitu cha ziada hapa kwa sababu kwa vile sisi tutaweka vitu zaidi ya kimoja ndani, tutahitaji nini? Tumesema tutatumia box kuweka kitu zaidi ya kimoja ndani ya application yako au software yako. Kwa app itakuwa nini? Ni GTK window new, ambayo ni GTK window top level. Fungua window, tuende kwenye entry, ambapo entry itakuwa, nitaweka box kwanza sababu vitu vikubwa. Box itakuwa GTK box new, aina yake ni GTK orientation. Tumekubaliana kuwa ukiweka vertical na anti ndio inakaa sawa. Kwa nitaweka vertical, kisha nitaweka space. Okay, tumemaliza hapo, tujaweka space yote, tutaki border. Hii sio border bali ni space katikati ya vitu na vitu, tumeona katika masomo yaliyopita. Okay, nakuja kwenye entry, inakuja entry. Sasa GTK entry new. Hii anasema ni void, angehitaji kitu, haina parameter, na mwisho take GTK button new with label au label. So unavyojua sisi ni Waswahili. Okay, nitaandika nini? Jina lake. Hii ni run, kwa nitaambia run. Nimeita run. Mtu akibonyeza ita run. Bila shaka hilo ni jina la button. Okay, tumeweka vitu mbalimbali. Njoo tuweke zile function kuu kabla hatujasahau ili sije zikatuchanganya mwisho. Tumesema vitu vyote natakiwa vionyeshwe, si ndio? Kwa hiyo ili kuvionyesha tutaandika GTK widget show all. Take care, hii inakaa mwisho kwa sababu inachukua vitu vyote ambavyo viko ndani ya nini? Ya application yako. Kwa hiyo nimeweka app, pia ni app yangu hii, vitu vyote ambavyo viko juu ya app yangu vionekane. Mwisho tutaweka G signal ya kukata G signal. Faida yake nini? Ili process isiendelee wakati ushamaliza kufanyaje? Kufanya kazi zako. Tutaangalia kwa mwisho. Utaona huko mbele masomo yajayo. GTK itakuwa ni GTK window ambapo itakuwa ni app in casting, ndio. Function nahitaji sisi ni destroy, destroy au destroy. Na hapa itakuwa ni G callback. Tumesema swala zima, ila ni vizuri kuondosha ondosha nini makosa. G callback nini GTK 9 quit ya mwisho kabisa. Na hapa mwisho kuna nil, yani sasa na 0. Tumefunga. Kwa kodi zetu za mwanzo zimetimia. Njoo sasa tuingize vikorokoro katika program kwa sababu sasa bado vipo hivi. Kwa tutaingiza box kwenye app GTK container. Tumesema kuingiza kitu katika window box utatumia container, si ndio? Kwa GTK container add. Hii GTK container add maana yake nini? Maana yake hivi sasa mimi nataka niingize container, yani kitu kikubwa ambacho kita control vitu vingine, vitu vingine vitakaa juu yake. Na hapa mimi nitatumia nini? Hapa nahitaji GTK container, nataka hii app Juu yake niwekee box. Kwa nini? Kwa sababu tumesema box, kwa sababu tumesema hii window ya kawaida ya application yako haiwezi kubeba zaidi ya kitu kimoja, lakini app box inaweza kubeba zaidi ya kitu kimoja. Ni kinyume chake. Okay. Nimeingiza box. Kwa sasa hivi vitu vyote nitavipaki kwenye nini? Kwenye box. Nitaambia GTK box itakuwa ni pack kama kawaida, kama tulivyosema nataka tu pack, si ndio? Start. Okay, start. Kwa maana nataka iwe mwanzo, ambapo hii ni GTK nini? Hii ni GTK box, GTK box box. Ndio nini? Maana nataka niweke ndani ya box, ndani ya box nataka niweke kitu. Nataka niweke nini? Hapa nataka niweke entry spacing. No, hapa stack space kwenye box, kwenye entry stack space. Stack space wala border stack. Okay, njoo tuweke button. Kodi ni hii, copy paste, punguza muda. Hapa itakuwa tu ni button. Hapa tutaweka spacing, hapa tumeweka expand, fill, ama huku mwisho kwenye padding hatujaweka kitu, yani border hizo tuhitaji. Okay. Kwa hapa mimi nimeingiza hivyo vitu, program yetu sasa hivi imetimia, bado nini kilichobaki? Hii ni button, button so subject k button new with label. Tumemaliza run program yetu hapa. Okay. Kabla tujaifanyia chochote, acha kwanza tuiwekee size. Tutaambia GTK set default size, GTK window up, tunataka iwe 500 ya. Tumewekea size ya window 500 kwa 450. Inchi nyingine Milanto na inchi nyingine ya, naona imetumia. Inapowaka iwakie katikati, siwakie hapo ilipo. Kwa hiyo tutaambia GTK window set position. Ukiona hii inamaanisha kuna sehemu imekosea. Kwa hapa kuna set, hapa ni set GTK position, GTK win pos center. Tunataka ianzie kati. Haya ni masomo ya awali kabisa, tushachukua yote hapa. Mimi nachokifanya hamna kitu chochote kipya hapa. Run. Utakuta program imekuja kati. Okay, njoo sasa hivi tufanye tuitengeneze sasa program yetu. Maana muda wote ilikuwa hatujatengeneza bado. Njoo tutengeneze program. Ili tutengeneze program hapa nataka tufungue function ambayo tutaitumia kwenye kazi yetu. Tuite nini? Run. Unaweza kuita run. Yeah, tutaita run. Kwa hapa tutaambia int, hii ni int ya kawaida. Run. Kisha nitafungua GTK, ni GTK widget, alafu nitaweka g pointer data. Hii ni variable ambayo iko kwenye hii function, imekuja na hii program. G pointer data, kwa data itakuja hapo. Of course hiyo unaweza kuchange mwenyewe, yani g pointer imekuja wao umeandika. Tutaangalia huko mbele. Hapa nataka nifanye nini? Nataka nichukue code niandike. Lazima ujue nataka kufanya nini. Sisi tunataka tufanye program yetu hii iwe ni kama run. Mtu anapoandika kitu hapa kina run hiyo. Kwa nini kinachotokea hapa ni kwamba unachokiandika hapa kinafanywa calculation, execution. Kwa maana yake tunataka tujue namna gani tunafanya nini hiyo execution kutokea hapa. Kwa natakiwa haya maneno yanayoandikwa hapa tuyaingize kwenye mchakato wetu processing. Kwa maana yake anatakiwa tuyaingize kwenye array, si ndio? Tunaingizaje kwenye array? Njoo tuangalie. Kitu cha mwanzo ni kwamba natakiwa tuchukue neno hili lilokuja hapa kwenye EOSK, ile neno ambalo limeandikwa hapa OSK, neno lote ambalo litaandikwa hapa tulichukue tuilete hapa kwenye program yetu. Katika upande huu tulisoma kuna code inaitwa GTK get ni GTK entry, GTK entry ni GTK entry get text. Kisha utaandika text iko wapi? Utaandika text yako iko wapi? Ambapo kwa hapa sisi text yetu maneno yetu hapo kwenye nini? Kwenye data. Maana hapo unaandika data zako au maneno yenyewe yako sehemu gani? Hapa maneno yanakuja kupitia neno data, si ndio? Okay. Kwa nataka tutumie hii. Hii function ndio ambayo ina maneno yetu. Sasa nataka tuibadilishe hii function. Mwanzo tulitumia kwenye kuprint, nataka tuitumie kwenye kurun. Can we do that? Yeah, lazima ufikiri. Ukisema uingize kwenye loop sasa hivi hii kodi itakupa tabu. Huwezi kuingiza kwenye loop kifupi. Maana yake huwezi ukaandika hapo kwambia data i, no, haiwezekani. Itakusumbua. Unafanya nini? Tumia akili. Katika string.h include, nitaongeza string.h. Kuna kodi inaitwa strcpy, unakumbuka, ya kucopy variable au kucopy data kutoka kwenye variable.
Tutatumia hiyo kodi kuchukua data iliyokuwa humu kuingiza kwenye variable ili kuifanyia tunachokitaka. Au maana hapa nitafungua variable ya kawaida, nitaandika char kwa mfano nini? Path, nitaandika hii ndio path au ndio neno ambalo mtu analiandika path. Hii hapa tuweke ngapi? So hatujui hata paste vitu vingapi. Tuweke 30, sio tatizo. Kisha nitaambia char, hapa nitaweka code ambayo ndiyo itaraniwa. Kwa sisi tutarun code hii. Of course code sio ndefu sana, lakini iache hivyo hivyo ndefu sababu itaunganishwa itakuwa ndefu. Kwa hiyo tumeweka char code. Tuna variable mbili tumefungua ambazo zote ni character, ni char. Okay. Tunataka sasa maneno ambayo yanakuja hapa yaingizwe kwenye path. Tunaingizaje? Andika strcpy. Strcpy inafanya kazi ya copy, si ndio? Yeah. Sehemu ya mwanzo anakuambia destination, yani maneno yaende wapi. Kwa hapo utaandika variable unitaka. Mimi nataka yaje kwenye path. Sehemu ya pili maana yake ndio source yenyewe, ambapo source yenyewe ni maneno yapo kwenye data. Okay, kwa vile hapa kuna nani, kwa nitaweka bano la pili. Kodi imeisha. Kodi ina maana gani? Ina maana hivi, inaporaniwa maneno yaliyokuwa humu yataingizwa humu, ambapo maneno yaliyokuwa humu ndio nini? Ndio haya yaliyoandikwa hapa. Nimeandika Tanzania. Ili neno Tanzania litaletwa wapi? Litaletwa kwenye variable inaitwa path. Upo? Okay. Kwa maana yake tunataka tuirun. Ili tuirun tutafanyaje? Maana lazima tuandike kodi za kurun. Tumesoma kodi za kurun, si ndio? Kuna system. Lakini ili urun lazima uanze na maneno. Kwa hapa nataka tutumie hii iwe ndio ya kurania. Tutawekea namba yote. Kwa taambia sawa sawa start. Unakumbuka ile kodi ya start. Tumesema ukitumia system kama unacheza na window utaanza neno start, kwa sababu kodi yetu ya kurun vitu ni system na tunaijua. Ndio maana uzuri wa kusoma hili mara nyingi tunaanzia kwenye coding ili tukija kwenye kutengeneza hizi window inakuwa ni rahisi, hatuongelee tena coding. Kwa hapa nimeandika start. Kwa hiyo itaanzia hapo. Okay. Njoo tu run hii program. Kwa hii kodi, hii variable ya kodi ina neno start kisha imeacha space ili kuandika unachokitaka. Unachokiandika kumbele kitaraniwa, kitatekelezwa. Upo? Okay. Tupige hesabu. Huyu bwana hapa katukopia maneno aliyokuwepo huku kayaingiza kwenye code. Tunataka sasa maneno baada ya kuingiza hapa tuyafanyie mchakato yaongezee na maneno ambayo user atayaandika. Kwa hapa tuandika of course hii ni loop for int i kama kawaida. Maana hapa tunacheza nini? Tunacheza na array of course. I itakuwa ndogo ya hapa, natakiwa iwe ndogo ya path. Unaweza kuandika path i au strlen, yote sawa, si ndio? Strlen path, kwa sababu maneno yameingia kwenye path. Alafu i plus plus. Tumemaliza kodi hiyo, funga. Okay. Kodi itakuwaje? Inatakiwa haya maneno yaliyoandikwa huku yaje hapa baada ya space. Kwa hesabu 1 2 3 4 5 6. Kwa hizo ziko 6. Kwa nitaandika hivi code i. Mbona kama nimekuacha, inamaanisha umeanza kusahau coding. Fanya mazoezi. Code i, tumesema ukiandika code i maana yake inacheza nini? Atakuja kuingiza maneno haya yote kuanzia kwenye mwanzo variable. Sitaki katika index, kuanzia index ya mwanzo. Sitaki index ya mwanzo sababu ni array. Tunataka anzie index maalum. Tutasema utaandika plus kisha utaandika index unaikusudia. Ukiandika plus nje, tumesema hapo unafanya kitu kinaitwa encryption, unabadilisha code. Kwa hiyo usiandike nje, itakuwa ndani. Okay, nitaandika nini? Hapa tumehesabu mwisho 6, kwa maana nataka aanze kwenye index ya 6. Ndio aweke maneno yanayokuja. Maneno hayo anapata wapi? Ayapate kwenye path i. Kodi imeisha. Maana yake hapa kama tutakuja print utakuta kinachoandikwa kwenye pale entry kitaprintiwa hapa. Nitaambia asilimia s nini? Hii ni to print code. Mimi nita print code. Code maana yake sasa hivi itakuwa neno start na neno ambalo litaongezwa na user katika ile sehemu ya nani. Okay, ili ifanye kazi lazima tuweke G signals, ndio? Hakuna haja, hakuna nini, tuta copy paste. Hii ni G signal, nitaambia G signal kisha tutabadilisha tunavyohitaji. Hapa ni hii itakuwa ni button kwa sababu tutatumia button. Kwa hapa itakuwa button. Tunaiunganisha button na nini? Na event ya click, clicked, maana yake mtu anapo click.
G signal nini? Hapa itakuwa print. Tumeandika so print ni run. Na hapa tena maana yake sio tena nil, itakuwa ni entry. Maana yake data iliyokuwa kwenye entry anaichukua anaituma wapi? Anaituma hapa, akiituma hapa anaingiza huku, inakuja hapa, ikija hapa inabebwa inaletwa huku, ikiletwa huku inaingizwa kwenye coding, inachukuliwa inaingizwa wapi? Inatolewa hapa inaingizwa kwenye coding, kwenye code tunaiprint. Ndio tuangalie. Kwa sababu gani tumefanya hivyo? Ili tuweze kurun kama tunavyohitaji. Kama nikiandika Tanzania, utakuta Tanzania ifanyaje? Imeprintiwa na neno start limeanza. Kwa maana inamaanisha hivi, kama Tanzania ingelikuwa ni program ingewashwa. Kwa sasa hivi tunaweza kuiwasha. Nini cha kutofautisha? Tunaweka code system. Kwa andika system, mimi nimeandika system nini? Andika system kisha andika code. Tumezoea code ya system, code hii ndio. Nimerun. Kwa hapa sasa hivi kikiandikwa kitu ambacho kinawezekana kuraniwa, utakuta program ina run. Okay, mimi nataka ni run nini? To run VLC, mimi nita run VLC. Run. Utakuta VLC imefunguliwa, umeona? Kwa nini? Kwa sababu ilivyoingizwa, imeingizwa kwenye mchakato ikawa start VLC. Kwa maana hapa mimi nimeweka kodi start, nyuma huko user hapa anaona kaandika neno tu, lakini nyuma kuna neno start VLC. Okay, hii run inaweza kunifungulia OSK. Tumeona hapa imefungua keyboard. Hii inaweza kufungua. Ndio tu run. OSK. Imefungua, umeona? Okay, hii run inaweza kufungua task manager. Ndio tufungue task manager. Task manager inaitwa task, ni task mgr. Yeah, enter. Yeah, kafungua. Ndio hapa tuandike hivyo hivyo itafungua. Task mgr. Of course hapa tuna enter. Kafungua. Wow, simple yote. Wala kuna tabu yote. Nataka nifungue internet. Of course utaweka link ya internet. Kwa njoo hapa andike kwa mfano Google. Lazima uweke linki kamili kwa hapa ili ufungue, kwa sababu hiyo program sio haichezi na link, kwa sababu hii ni run. Yaani inapofanya kazi run ndio hivyo hivyo. Maana hapa kwenye run ukija ukaandika Google atakwambia si hatujui Google ndo nini. Maana anakuambia hatuwezi kuiandika, hatuwezi kuijua. Hatuijui maana yake. Maana hata hapo ukiandika Google atakwambia hivyo hivyo. Hii ni program inafanya kazi ya run. Umeona anakuambia si hatuielewi hiyo program yako unaandika inahusu nini. Okay, kwa hapa natakiwa uweke linki kamili. Njoo tu run tena. Linki kamili, paste, run. Utakuta kafungua google.com, ambapo hata kwenye run kama ungekuja ukaandika linki kamili ungekuta kafanyaje? Kakufungulia google.com. Hii ni NK. Kama bado masomo ya programming yanakupiga chenga, jaza form. Na tunaelekea kumaliza hii course. Course iko mwisho sasa hivi. Iko kutamu, kuna noga, watu sasa hivi wanaanza kutengeneza program mbalimbali. Na tunatoa pongezi kwa wote ambao wanaendelea kufanyaje? Kutoa program zao. Asanteni.